Habari ya asubuhi tena na karibu katika mazungumzo haya ya asubuhi kupitia shirika lako la utangazaji la Taifa, na mimi ni Marini Hassan Marini. Na leo ni siku ya tembo. Bila shaka mnyama huyu amekuwa akiandamwa na mambo mengi sana, na ndio maana asubuhi hii tunamkaribisha Bwana Karamagi. Karibu sana hapa studio.
Asante.
Yeye ni afisa wanyamapori mkuu na Bibi Tengia ambaye yeye ni afisa wanyamapori. Kuna tofauti ya afisa nyamapori na afisa nyamapori mkuu, sio?
Ndio.
Haya, basi tuanze na afisa nyamapori mkuu. Kwa nini tunakuja na siku ya tembo?
Siku ya tembo imekuwa ni muhimu sana kidunia na kitaifa kwa sababu ya mnyama mwenyewe katika hali ya kawaida. Kiikolojia anabadilisha mazingira, anafanya wanyama wengine waweze kuishi, anawezesha baadhi ya miti kuanguka na kuruhusu nyasi kuota ili wanyama wengine waweze kuishi. Na wakati huo huo kiuchumi ni ndiye anayeuza wanyama safari nyingi za kiutalii. Kwa hiyo watalii wengi wanategemea kuja kumwona tembo katika nchi za Afrika na hususan Tanzania ambao tuna tembo wengi.
Navutiwa ni ile neno la mwisho kwamba wanakuja kumwona tembo katika wakati ambapo Tanzania ni eneo moja ambalo linatajwa sana kwa maangamizi ya huyu tembo. Karibu Tengia.
Ni kweli pamoja na changamoto hiyo ambayo tunakabiliwa nayo kwamba mnyama huyu amekuwa amekabiliwa na changamoto nyingi hasa za ujangili pamoja na mazingira yake kuwa yanaharibiwa. Na ndio maana dunia kwa ujumla ilikaa chini ikaona ni vizuri wakaandaa siku ya tembo kidunia, ambapo pia sisi kama Watanzania ambao tunaguswa na tatizo hili tukafikiria kuandaa pia siku ya tembo kitaifa, ambapo lengo kuu pia ni kuwahamasisha wananchi kuona kwamba hili ni tatizo la kitaifa na ni tatizo la kidunia, na kila mmoja anatakiwa kuwajibika katika kumsaidia tembo kuwa katika mazingira yake akiwa katika hali ya usahihi ya yeye kuishi, pamoja na kusaidia kupunguza swala zima la ujangili.
Tumemsaidia vipi sasa tembo ili apate kuishi?
Juhudi mbalimbali zimekuwepo, ikiwa ni pamoja, moja ni kupambana na kuhifadhi tembo katika hifadhi zetu. Hifadhi zetu zinalindwa na askari wenye silaha, na tunajitahidi muda wote askari wawepo ndani ya pori kupambana ili kuhakikisha kwamba jangili yote anayeingia anakamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Lakini pia kwa sababu tumezungukwa na jamii, tunatoa elimu kwa wananchi na kuelimisha umuhimu wa tembo, umuhimu wa wanyamapori kiuchumi, kijamii na kimataifa, kwamba huyu tembo anakaribia kutoweka duniani, ili juhudi mbalimbali zifanyike. Lakini tumeenda mbali zaidi ya hapo kwamba majangili wengi walio katika hatua ya juu, kwa maana ya wale wanaofadhili, wale wanaohakikisha kwamba wametoa fedha na wanaohamasisha biashara ya meno ya tembo, nao pia tumewafikia sasa hivi, na tumehakikisha kwamba tunawakamata kwa kutengeneza vikosi maalum vinavyooperate nje ya hifadhi katika vijiji na miji mikubwa, na hatimaye kuwafikia wale majangili wakubwa ambao ndio wanaleta chachu ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida wameingia ndani ya hifadhi kuwinda tembo. Lakini tumeenda mbali zaidi kimataifa. Tumefanya kampeni mbalimbali kimataifa kuhakikisha kwamba nchi ambazo ni consumers ambao ndio wanaotaka meno ya tembo kuyatumia, basi nao waweze kuweka vipingamizi vya kuhakikisha kwamba soko la meno ya tembo limeshuka na ikiwezekana kuisha kabisa.
Baada ya juhudi hii yote, mmefanikiwa kweli kumfanya tembo wa Tanzania kuwa salama?
Kwa asilimia fulani tumefanikiwa. Lazima itambulike kwamba na kila mwanajamii ajue kwamba hiki ni kitu ambacho kinaenda hatua kwa hatua, hakiwezi kikaanza leo na kesho kikawa kimeisha. Kwa hiyo pamoja na jitihada ambazo zinaendelea, tembo kwa kiasi kikubwa kwa sasa amefanikiwa kuhifadhiwa. Ina maana kuwa kiwango chao kimeendelea kuongezeka kwenye hifadhi mbalimbali, na pia jamii imekuwa ikitambua sasa umuhimu wa hawa wanyama, hususani baada ya kuanzishwa kwa hii siku ya tembo kitaifa, ambapo shughuli mbalimbali huwa zinafanyika Kumhamasisha Mtanzania, kumhamasisha mtu yeyote yule ambaye anaona hili ni tatizo ili aweze kushiriki katika kumhifadhi tembo.
Sasa leo ni siku ya tembo. Kwa hivyo tunapata nafasi ya kumjadili tembo wa Tanzania na tembo Afrika katika wakati ambapo kwa kweli kuna taarifa nyingi kuhusu athari za mnyama huyu hata zinapelekea kutaka kutoweka.